Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi mzuri leo. Clean sheet ya kwanza kwa Djigui Msheri. Kapata Djigui Msheri kapata clean sheet yake ya kwanza. Amecheza leo Asinki, performance nzuri, na ambacho nilikuwa na wasiwasi nacho leo ni fatiki ya wachezaji. Yaani baada ya zile mechi mbili za Champions League plus safari ya kwenda na kurudi Algeria, nilikuwa na wasiwasi kweli leo na mchoko wa wachezaji kimwili, na mlikuwa mnaona namna ambavyo walikuwa wana struggle first half angalau kucheza kwenye intensity ya juu, lakini timu kubwa always ina deliver hata kwenye nyakati ngumu. Tumekuwa na kiwango cha katikati leo, lakini tumeweza kushinda vizuri, tumepata pia na clean sheet yetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu hili. Hivi Diarra akimaliza kuokota bado yule
Bado anaokota.
Tayari kule bado anaendelea kuokota.
kule nazunguka uwanja,
Cha kwanza kimejaa kibegi. Cha kwanza kimejaa.
begi la kwanza limejaa, begi la pili limefunguliwa sasa hivi. Sichezi mbali na Diarra.
Hapo kwa Diarra mwenyekiti, inakuwa ni ngumu kiasi gani kuendelea kubakia ama kusalia na mchezaji kama Djigui Diarra mwenye kiwango kile?
Au Diarra unajua ana miaka mingine miwili huyu.
Ah, miwili.
Msije mkaa mnaongea tu mkafikiri vipi.
Kumbe sio leo wala kesho.
Sio wa leo sio wa kesho. Ana miaka mingine miwili hapa Yanga. Yupo sana huyu. Msimu huu uishe na ujao pia uishe. Muda mrefu sana yupo hapa.
Lakini hakuna watu ambao wanapenyeza penyeza rupia huko kwa
Hasa mahaba kama haya ambayo anapewa na mashabiki wa Yanga kama hivi, ndugu yangu, atacheza mpira wapi? Anapenda, yani kila mtu anapenda kucheza Yanga Afrika, kila mchezaji anapenda kubaki Yanga. Hatujui mbele kuna nini, lakini yeye mwenyewe anaonyesha mahaba makubwa na hii club. Huyu ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi sisi viongozi wenyewe wa Yanga tunajiuliza wakati tumezindua lile tawi kule Bamako Mali, huyu alichukua kadi au hakuchukua? Sisi wenyewe tunamuona anacheza kwenye hii timu, mahaba yake yako juu kama mzee Mpili hivi, anapambania kweli timu yetu. Kwa hiyo sioni kama Djigui Diarra ataondoka Yanga hivi karibuni.
Ali hapo hapo kwenye upande wa kuishi vizuri na wachezaji, tumeona pia Aziz Ki alikuwepo hapa.
Sioni. Yeah.
Ndio humo humo kwenye kuishi na wachezaji vizuri.
Yes. Azizi amekuja leo kwenye mechi, lakini pia alikuja kutembelea timu kule Gymkhana kwenye mazoezi. Alitrain kidogo peke yake, lakini na mliona kwenye zile clip kuna neno moja alimwambia Shabalala kwamba kaa muda mrefu kidogo Yanga, mtakuja tuendeleze jambo letu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafanya vizuri huko aliko Wydad, lakini bado hajasahau nyumbani. Bado Yanga Afrika ni sehemu yake na anatamani kuendelea kubakia hapa, kuendelea kurudi hapa, kuendelea kuitumia timu yetu. Mbona maswali yenu leo marahisi rahisi hivi yani?
Kwenye
Maswali mepesi mepesi.
Bwana, watu tayari huko washasema su.
Maswali ya TBC Taifa, hayo maneno sasa.
Washasema su.
Maswali ya TBC Taifa, ukweli na uhakika.
Na su ya Ronaldo imepigwa.
Tena amepiga suti.
Nimeona clip ya kaka yangu Thabiti Zakaria. Lakini kitu ambacho hamjakiona nimemuonyesha mtu mmoja tu. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Huyu Jadu ndio nimemuonyesha. Nyie mmeona akiruka kama Ronaldo. Hamjaona message aliyonitumia.
Mchezaji nzito.
Amenitumia message nzito jana akiniambia kwamba kama uniheshimu mimi, yani yeye Zaka, basi niheshimu umri wake. Mtu ambaye sasa hivi anaweza kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikatiba umri ule. Nikamwambia kaka, basi nimechutama, sitatoa picha wala message. Lakini nimeonyesha mtu mmoja kwa ajili tu ya ushahidi baadaye. Ikitokea nimetangulia mbele za haki, Zaka endelea kubisha, Jadu atautoa wa ushahidi. Kwa hiyo siri anayo Jadu sasa hivi, muulizeni.
Maanake amekukabia kwa juu.
Amenitumia message kwamba kama uniheshimu mimi, basi heshimu umri wangu. Na Zaka ni 55 sio 56 sasa hivi. Ni umri mkubwa shehe. Zaka anakimbizana na uhuru wa Tanganyika. Sasa afu na basi kaka siendelei tena. Nikafunga mjadala. Kwa hiyo bwana nimefunga mjadala, nimemheshimu Zaka.
Leo imenuma sana, bilioni 10, milioni 10 nimeikosa.
Tena ya kwako na ya mwenyekiti.
Niliipigia mahesabu.
Ukitaka kujua Zaka mjanja mjanja, wewe nikaongeza na mtu mwingine pale.
Mwenyekiti.
Kamtaja na mwenyekiti ili sasa kesi iwe kubwa. Bana tuende kwenye mechi saa 1 sasa hizi, ndio? Tuaini.
Lakini nikikumbuka ulisema hapa katikati ya sisi alikupa.
Hapa katikati kabla ligi haijasimama. Sio na haraka. Sasa bodi ya ligi wananitoa jamani. Fungua IDR nikachukua.